Nianze na majina. Okay, mimi ni Mate kutoka Bunge la Mwananchi kutoka Huruma Nyathiru, Eldoret, na nataka kuongelea kuhusu siasa ya watu wa mkoa wa Magharibi, mimi nikiwa mmoja yao, natoka huko, lakini niko hapa kikasi kwa sababu nataka kuongea hii maneno.
Tumesikia ya kwamba ndugu zangu jamii ya Wajaluo wako na mkutano, wanataka kufanya endorsement ya MCA wa 2027. Sisi hapa kwa Bunge la Mwananchi tulishaamua na tulisha endorse Alfred Oluoch kama MCA candidate 2027.
Ni uchungu sana kuona mkutano inafanyika huko Kakamega ya Sifuna, Waluya ni wengi sana na wanakashifu serikali ya William Ruto.
Bunge oye! Oye. Bunge Wajaluo Wajaluo wangapi tuketi chini kutuletea mtu ambaye analetea sisi kama jamii ya Mluya?
Naona Natembeya akitembea huko kutoka na Vihiga mpaka Kakamega, anakuwa na umati mkubwa sana, na kura ikiitishwa kura kidogo, kura hazionekani.
Kama nyinyi mtatuletea Sure hapa kwa Bunge la Mwananchi, sisi hatuwezi simama na Sure. 2017 Sure alikuwa conmanship, alitudanganya kwamba anafika kwa ballot box, Waluya tukamuunga mkono, Sura kutufikisha kwa ballot box.
Hizi kura zinaenda wapi? Hii watu wanapepwa kukuja mikutano Western ama ni watu ya Western?
2022 Sure tena akakuja, Waluya tukachoka, tukaunga Sure mkono tena, Sure akatuuza.
Na ni nini inafanyika? Swali nauliza juu kura imefanyika juzi hapa Malava, kura ya MCA, mtu ya DAP amepata kura chache sana, na hiyo ndio chama ya Waluya, na Natembeya alituambia saa hii sasa yeye ndiye anapanga Waluya.
Kama Wajaluo hamtajipanga, kwa sababu jamii ya Mluya hapa sisi tunaona tuwaunge mkono na Alfred Oluoch amekuja na akakuja Oluoch akatuongelesha sisi kama watu ya bunge, na sisi kama vijana la Bunge la Mwananchi hapa Nyathira tumeamua 2027 liwe liwalo, kwa mkono MCA atakuwa Alfred Oluoch.
Inakuwaje watu kura ikipigwa inaonekana kura ya chama cha Western iko mwisho huko? Ni nini inafanyika? Natembeya wanabeba watu wanaongeanga nao, ama Sifuna anabebanga watu, ama hawa watu ni Western?
Bunge power! Power. Bunge oye! Oye. Vijana TBM, TBM. Vijana TBM, TBM.
Na hawa watu kama ni ya Western, ni nini inafanyika?
Na mimi nataka kuambia jamii ya Wajaluo, hamtatutumia venye mnafikiria.
Kwa sababu tunaona kura ikipigwa na mikutano inakuwa Western ya upinzani, tunakuwa na mshangao.
Kama mnatuletea Sure Sure, sisi afadhali tupigie Wanjohi.
So kwa hivyo inaonekana ya kwamba hata sisi wenye tuko nje tunaamini chama yenye iko Western ni chama ya William Ruto kwa sababu ndio inashinda.
Kama hamtatuletea Alfred Oluoch ambaye sisi tuliendorse hapa kwa Bunge la Mwananchi, alikuja kama mwanaume akatuongelesha na tukakubaliana na yeye.
La viongozi wetu kuja tuambie ni nini inafanyika.
Kama mnatuletea Sure Sure, sisi afadhali tupigie Wanjohi.
Hiyo ndio maswali nauliza mtu kama Sifuna, mtu kama Natembeya. Tumeona mikutano yao ikiwa na watu wengi na wanakashifu serikali ni mbaya, na kura ikiitishwa hawapati.
Ndio Wanjohi hakuna kitu ametusaidia, lakini kwa sababu tumegundua kumbe nyinyi jamii wa Jaluo mnatutumianga sisi, wakati tunaunga mkono Sure anaenda anachukua kitu kwa waheshimiwa, anauza kura zetu, alafu mnatuacha venye mnafikiria.
Ni nini inafanyika? Wanabeba watu ama ni nini inafanyika? Hiyo ndio maswali nauliza hao wanaume wawili. So kama ni hivyo, sisi watu wa nje tunaona hawa watu wamepotea.
2027 bunge iliamua ni Alfred Oluoch.
Waluya tunarudi tu kwa William Ruto, tupambane naye mpaka 2027 tuone ni nini inafanyika hapo mbele pale 2027.
Asante sana.
Kwa sababu narudia hii maneno nikisema jamii ya Mulembe, tumeona Sifuna amekuwa na mkutano kubwa Kakamega na Natembeya akawa na mkutano kutoka Vihiga mpaka Kakamega akiwa na watu wengi, lakini kura ikiitishwa vyama yetu ya Western haiperform. Ni nini inaendelea? Mnabeba watu kutoka Nairobi ama ni watu ya Western? Na kama ni ya watu ya Western, nini inafanyika? Kura imefanyika Malava juzi, mtu ya DAP alikuwa namba ngapi? Alipata kura ngapi? Kwa nini wakuje clear watuambie kwa vyombo ya habari nini inafanyika? Ndio hiyo yenye nilikuwa nayo.